Leo ni kukaribisha kwenye Love Life Academy na Mungu ameniongoza tujifunze jambo hili. Tuna topic inasema wewe uliyeachika usilie. Wewe uliyeachika usilie. Hizi 9 ndo njia ya kurejesha ndoa yako. Ex wako ambaye ni mtu ambaye mlikuwa kwenye ndoa lakini ameondoka, au ni mchumba ambaye alikuwa serious, si wale wachezeaji au wacheza kamari au matapeli, bali ambao wako serious. Cha kwanza, njia ya kwanza ni hofu kwa Mungu. Kama moyo wako uko mbali na Mungu, chochote utachokipata hapa duniani ni ubatili na kujilisha upepo. Ukiwa nje ya Mungu, jua utapata vitu visivyo vya Mungu. Ukisoma Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa hofu ya Mungu ndio itakayoweza kukujenga, kukutengeneza, kukuwezesha ili uweze kushinda. Lakini cha pili, acha kiu kwa huyo mtu. Kiu yako ni mateso yako. Kiu inaweza kukufanya uabudu kitu. Kwa sababu ya njaa ya chakula, Yesu alidanganya na shetani ili amwasi Mungu, lakini kwa sababu yeye alikuwa na Mungu ndani yake aliweza kushinda. Lakini pia watu tunaowaona wakina Adam, kwa sababu ya kiu ya chakula alimkosa Mungu. Esau kwa sababu ya chakula cha siku moja tu aliweza kumpoteza Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie kwamba acha kiu na mtu huyo. Lakini cha tatu, punguza na sitisha mawasiliano. Punguza au sitisha mawasiliano. Anaweza kuwa ni mtu ambaye mna mtoto wote. Kama mna mtoto, ni bora wasiliana linapokuja swala la kutaka kuongelea juu ya mtoto au kumtakia mtoto salamu. Lakini linapokuja swala lingine tofauti la kwanza kuleta mihemko, hilo litazidi kutengeneza uharibifu, kwa sababu watu wanapokuwa wameondoka mbali na sisi, mwanzoni wanakuwa hawataki kutusikia, hawataki kutuamini, kwa sababu kuna vitu tumefanya, huenda sisi tumewakosea, au kuna vitu walikosea wao, lakini sisi tukareact tofauti. Sasa kama wakiondoka, umbali huwa unatengeneza upendo. Kitu kukiweka mbali huwa kinaleta kumbukumbu. Ndio maana kitu kinapoondoka tunaanza kukikumbuka, lakini tunapokuwa nacho karibu tunaona hata kikiondoka kina shida. Lakini kitu cha nne, samehe na achilia. Samehe na achilia. Unaposamehe ukaachilia, unatengeneza uhuru na amani ndani yako. Ule uhuru na amani ndani yako vinakupa ujasiri wa kuweza kusimama na kupinga kila mipango ya adui inayopanga kitu kibaya kwenye maisha yako. Na hiyo ndio njia itakayoweza kukusaidia kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini kitu cha tano, focus kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Focus kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni mapenzi ya Mungu yapi unayotakiwa kufocus nayo? Ni kile ambacho kinampendeza Mungu. Kama ni mahusiano yasiyo na Mungu au sio ya kimungu, hayo mahusiano yatakutesa, yatakuumiza. Asilimia kubwa ya watu wengi wapo kwenye uchumba, wapo kwenye ndoa ambazo hazina matunda na maumivu, kwa sababu Mungu hayumo kwenye yale mahusiano. Mungu asipokuwepo, jua shetani yupo. Yohana 10:10, shetani anachinja, anaiba na kuharibu. Kwa ni wewe mwenyewe kutafakari njia yako. Je, Mungu umempa asilimia ngapi? Kuna vijana wengi leo wapo kwenye uchumba au kwenye mahusiano, lakini kwa ajili ya zinaa. Hayo yote ni laana na mikosi. Ni mama unatesa mume wako, ni baba umevunja ndoa yako, ni chochote ukifanyacho nje ya Mungu, chochote unatengeneza laana na mikosi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha saba, jua wakati sahihi wa kuachilia kitu. Labda ni kwenye uchumba, ni mtu ambaye kihalisia hana focus na maisha yako na hana muda kwa ajili yako.
Huyo si mtu wa kuzidi kumpa kipaumbele na kumwongoza kwenye maisha yako. Ni wewe kuangalia, kusimama na kuamua kubadilika ili uweze kukaa na kupata matokeo. Lakini mwisho kabisa, namba 8, lazima uwe tayari kusimama katika maombi, lakini kusimama katika kufunga na kusoma neno la Mungu ili uweze kuimarika kiroho. Wengi tunaendesha mapenzi na mahusiano kibubububu, kidunia, na ndo maana majanga hayakauki kwenye maisha yako. Mwanadamu asiyemjua Mungu na asiye na mpango na Mungu, mwanadamu huyo ameshapoteza ufahamu na mwanadamu huyo ataharibika. Ni dada, ni kaka, unanisikia, ni mama, ni baba, bado unaishi maisha ya kidunia. Kumbuka dunia inapita pamoja na tamaa zake. Ukizidi kujiachilia kwa dunia, dunia itakufunza somo na maumivu makubwa. Wengi leo wanaojiua na kujitesa na kujinyonga ni kwa sababu wameitanguliza dunia kuliko Mungu. Lakini ukitembea na Roho Mtakatifu, ni kweli unaweza kupitia majaribu na vita, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kukuimarisha na ataweza kushinda. Wengi wanaonitafuta wanakuwa na majanga makubwa, wengine wanataka kunywa sumu, wengine wanatamani hata kufa, wengine wana maumivu makubwa ya moyo. Lakini wale wanaomkubali Kristo Yesu na kukubali kuwa tayari kumpokea na kumwamini, wote Roho wa Mungu akiingia ndani yao, nikiwaombea wanapata matokeo. Kumbuka leo uko, lakini baada ya muda utaondoka. Umeweka mbegu gani kwenye maisha yako? Chukua hatua, tafakari. Maisha ya duniani, wewe ni kama jani la kiangazi. Upo leo, kesho utanyauka. Vingi tunavyovipigania ni vya muda tu. Kwa hiyo kaa, simama, amua, badilika, utashinda. Nawapenda. Thank you for watching.